Ni ujenzi wa mradi wa kufua umeme wa Julius Nyerere ambao umetajwa kufikia asilimia 83.3 kutoka asilimia 32.86 kwa mwaka wa 2021. Licha ya kuwa mradi huu unatarajiwa kuzalisha megawatt 2115 za umeme, lakini pia kuna faida zingine mbalimbali ambazo zitatokana na mradi huu zikiwemo shughuli za kilimo cha umwagiliaji pamoja na uvuvi. Leo timu ya watendaji kutoka shirika la reli nchini umetembelea mradi huu ambao pia umeme utakaozalishwa katika bwawa hili utasaidia katika uendeshaji wa mradi wa reli ya kisasa SGR. Na hapa tunaelezwa hatua ambayo mradi huu umefikia, lakini pia na faida mbalimbali za mradi huu.
Kwa majina naitwa Engineer Rutengano Mwandambo, ni mhandisi mkazi wa mradi huu wa kufua umeme wa Julius Nyerere. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mpaka sasa hivi kazi za mradi zinaendelea vizuri na kufikia mwishoni mwa mwezi wa Februari mwaka huu wa 2023 tumefikia asilimia 83.3 za maendeleo ya mradi. Na pia kama mtakumbuka kwamba tulianza ujazaji wa bwawa tarehe 22 mwezi Desemba mwaka 2022, na wakati huo ilikuwa kwenye usawa wa mita 71.5 kutoka usawa wa bahari, lakini mpaka tunapoongea sasa hivi iko kwenye usawa wa mita 135 kutoka usawa wa bahari. Kwa hiyo bwawa letu linaendelea kujaa na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mvua pia zinaendelea kunyesha na kazi pia zinaendelea vizuri. Tunamshukuru Mungu kwamba kwa kipindi hiki cha mwaka kuanzia mwaka mwezi Machi mwaka 2021 ambapo tulikuwa na maendeleo ya mradi asilimia 32.86, mpaka sasa hivi tunazungumza habari za asilimia 83.3. Kwa hiyo katika kipindi hiki tumekuwa na maendeleo mazuri sana mradi na kazi inaendelea vizuri. Tunashukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, namna ambavyo wameendelea kusupport mradi huu, na kwa namna hiyo wanatupa nguvu tunaosimamia mradi kwamba tunaweza kusimamia na kuweza kumsimamia kandarasi aweze kufanya kazi yake katika wakati, lakini pia kwa viwango vinavyotakiwa. Tunatarajia kwamba kufikia mwezi wa Januari mwaka 2024 tutaanza kufanya majaribio ya mtambo wa kwanza katika mradi wetu huu wa kufua umeme wa Julius Nyerere.
Naitwa Elihuruma Ngowi, ni meneja mawasiliano na uhusiano kwa wadau kutoka TANESCO makao makuu. Mradi huu utakapokamilika utachangia juhudi za serikali na juhudi za TANESCO za kuhakikisha kwamba tunapata umeme wa uhakika. Faida nyingine ni pamoja na faida ya kilimo, kwani maji yatakayokuwa yanatumika kutoka kwenye mto huu Rufiji yatatumika katika kilimo cha umwagiliaji na hivyo kudhibiti mafuriko ambayo yamekuwa yakitokea mara kwa mara miaka ya nyuma. Faida nyingine ni faida ya utalii, kwani bwawa hili tunapoendelea kujaza maji, maji yatakuwa mengi na litageuka kuwa ziwa. Litakuwa ziwa na tunategemea litakuwa ziwa kubwa la kilomita za mraba 916 na hivyo kusaidia katika eneo hilo la utalii na hasa michezo ya majini, yani water sports.
Engineer Heriel Makange Emmanuel, mkurugenzi wa Rolling Stock, shirika la reli Tanzania. Kwanza kwa niaba ya timu ambayo imekuja kutembelea mradi huu kwa siku hii ya leo, nitoe shukurani kwa uongozi wa mradi kwa kutukaribisha kuweza kutembelea mradi huu. Mradi huu ni mradi mkubwa unaoendeshwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli tumeona mradi huu ni mradi mkubwa sana. Sisi kama shirika la reli tuna mradi wa SGR. Mradi wa SGR utategemea sana umeme unaozalishwa hapa kwenye mradi huu. Tumeona na tumeshuhudia kwamba hali iliyofikiwa mpaka sasa hivi inaenda sambamba na kasi ya ujenzi wa mradi wetu wa SGR. Kwa hiyo tuna imani kwamba pindi mradi wa SGR utakapokamilika, umeme wa kutosha utapatikana kwa ajili ya kuendesha electrical locomotive zetu ambazo zitategemea umeme unaozalishwa hapa.